Bodi ya Maktaba nchini Tanzania TSLB imesema inafuatilia kwa ukaribu uwepo wa vitabu visivyo na maadili katika shule na vyuo mbalimbali nchini ili vitabu hivyo vidhibitiwe kabla havijaharibu maadili ya Mtanzania. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Juni 4, 2024, Mkurugenzi Mkuu wa bodi hiyo Dr. Mboni Ruzegea amesema vitabu hivyo vinaingia nchini kwa njia mbalimbali ikiwemo misaada, hivyo kuweka ugumu katika udhibiti.
Sisi kama bodi tumejipanga na hili tunaenda kulitekeleza kuanzia mwaka wa fedha unaokuja, na tutakuwa makini, lakini vile vile kikubwa kabisa ni kuzitambua maktaba zote nchini zinazofanya kazi nchini, kwa sababu hapa tulipo tunazo maktaba za kijamii za watu binafsi, tunazo maktaba za kijamii ndogo ndogo kabisa, na unaweza usifikirie, mtu anaweza akapita pale Kariakoo akaona maktaba ya music asifikiri kwamba ile iko independent. No, inatakiwa pia kuwa supervised. Ni aina gani za music ziko kwenye ile maktaba ambazo zinaweza ikawa inaenda kinyume na maadili. Kwa hiyo na hiyo pia ni katika mafikio ya bodi yetu kwenda kuhakikisha kwamba tunazifikia maktaba za aina yote hapa nchini kama sheria yetu inavyotutaka, na kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wadau na taasisi hizo kuhakikisha kwamba wanafuata hiyo miongozo ambayo tutakuwa tumetoa ni jinsi ya kudhibiti hizi content. Kama mlivyosikia tayari hatua zimeshachukuliwa kule. Mkuu wa wilaya, mkoa alishatoa pale maelekezo, ni serikali na sisi pia ni serikali. Sasa sisi kubwa ni follow up. Labda nirudi nyuma nikwambie kwamba sio tu kipindi hiki, tulishawahi kutoa mwaka jana pia. Tulishawahi kuongelea pia mwaka jana press release, si ndio? Tulileta hapa waandishi tukaelezea kuhusu yale ambayo yanahusiana na hapo ilikuwa tayari iko kwenye peak baada ya vile vitabu, orodha ndefu ya vitabu ambavyo vimetolewa na Mheshimiwa Profesa Waziri Mkenda kwamba vitolewe katika collections. Ikafanyika hivyo, na sisi pia including sisi wenyewe, kwa sababu hata sisi tunapata vitabu vya kutoka kwa wafadhili, tulibidi tujitathmini na kuangalia ni vipi ambavyo tuko navyo katika collections, na unfortunately vilikuwepo vichache, lakini vilivyo infiltrate, lakini tuliweza kuvitoa na kukawa na utaratibu wa ndani wa jinsi ya kuviandikia ripoti yake. Lakini hii niseme kwamba tumekuwa tukifanya hivi kila mara. Hii ndio hii inaweza ikawa ni nani, lakini hata mwaka jana tuliwahi kutoa kitu kama hichi press release ya kuonyesha kwamba tuko makini, lakini wakati ule sasa ndio tulikuwa tumeanza kuandaa mikakati ya kuwa na muongozo, na wizara ilitupa kabisa. Nakumbuka ilitoa kwetu sisi, ilitoa kwa watu wa TETI, ilitoa na kwa taasisi nyingine sikumbuki, lakini tulipewa majukumu kwamba tuone tunafanya nini kuhusiana na hiki kitu.
Aidha, Dr. Mboni amesema serikali itatenga fedha katika mwaka wa fedha 2024/25 kwa ajili ya kununua vitabu ambavyo vingi katika hivyo ni kutoka ndani ya nchi, na kuongeza kuwa wanaandaa mwongozo ambao utagawa majukumu kwa kila taasisi za serikali na binafsi katika kudhibiti machapisho yanayoingia nchini. Pause.
Serikali kwa mwaka wa fedha 4/25, mwaka wa fedha unaokuja, imetenga bilioni 2 kwa ajili ya kununua machapisho, most of them being local content zinazo nani, machapisho ambayo yana reflect nani theme za nchi yetu, waandishi wa ndani wameandika. Na labda tu niwaambie kwa wale ambao mfahamu, haya maandishi, waandishi wanaoandika maandishi ya ndani yanapitia pia utaratibu wa kuchakatwa kuona kwamba yamekizi au hayajakizi vigezo kupitia Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania TET.
Pia ametoa wito kwa wananchi na taasisi za binafsi na umma kuwa tayari kushirikiana na Bodi ya Huduma za Maktaba ili jitihada za serikali na bodi hiyo za kulinda maadili nchini zifikiwe, huku akiwashukuru waandishi wa habari na kuwataka kutochoka kufichua mambo hayo ili hatua zichukuliwe.
Sambamba na hiyo sasa nitoe wito kwa wananchi na taasisi za umma na haswa shule, sekondari, vyuo, ni kwamba basi tutakapokuja na hii mikakati ya namna ya kuboresha maktaba zetu, basi tuwe tayari kushirikiana na Bodi ya Huduma za Maktaba ili tuweze kuenda mbele sasa kama nchi.